Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Samir Parmar, ni mmojawapo wa organizer hapa Tanzanite Sports Hub kwenye mashindano ya pickleball na paddle tennis.
Ndio.
Hapa sports tunazocheza ni pickleball na paddle tennis. Nyuma yangu hapa tunaangalia ni paddle tennis, na hizi zote ni racket sports ambazo zimetoka either from actual tennis or from badminton or from squash. So zimefanyiwa combination na zimeletwa hapa, na kitu kizuri kabisa kwa ajili ya hizo sports ni rahisi sana. Zile sports zingine labda inabidi uwe na physique fulani au mwili fulani au endurance na stamina fulani ku be able kucheza zile sports. Hapa sasa unaweza kuwa na kijana wa miaka 15, unaweza kuwa na mtu ambaye ni umri wake ni 55, 65, unaweza kuwa mwanamume, unaweza kuwa mwanamke. Ndio maana unaangalia kwamba nyuma yangu hapa kuna wanaume, kuna wanawake, kuna wageni wametoka nje, kuna umri tofauti ambao wanacheza sports hizo. Inasaidia kwenye afya zetu na vile vile inasaidia kwenye kuwa social vile vile watu wanajuana, kwenye unity yetu. Na racket sports vile vile zina faida kubwa sana kwa ajili ya personal intellect growth vile vile, kwa sababu mtu anapocheza mwili inasogea, lakini vile vile macho, kichwa, akili, mikono yote yanaenda pamoja. Kwa hiyo hand eye coordination ile vile vile inaenda vizuri sana kwa ajili ya racket sports. So it's highly encouraged kwamba watu tucheze racket sports basically. Kwenye miaka 5 iliyopita none of these sports were here, lakini sasa in the last 5 years tunaangalia kwamba both of these sports zinakuwa spread. Kwa hiyo labda kama serikali ingeweka nguvu kwenye labda shule na vile vile on a national level kwamba ipromote hizo sports basically, nadhani itawasaidia sana Watanzania kwenye mambo ya kiafya, itawasaidia vile vile Watanzania kwenye mambo ya vitu vingi.
Mimi naitwa Kazim Medi Bandali, natokea toka Tanzanite Sports Hub, ni one of the directors for this tournament na for this area for Tanzanite Sports Hub. We had over 8 categories. We had for pickleball and paddle tennis. We have over 250 players wame participate into this tournament, na tunategemea kwamba washindi wa kwanza atapewa $600 for the men's double for the pickleball and paddle tennis. Mshindi wa pili atapewa $400, mshindi wa tatu atapewa $200 na mshindi wa nne atapewa $100. Kwa sasa hivi the competition is very high and we're having the players toka Tanzania versus the Kenya players sasa hivi wanacheza, and we're having the other quarterfinals inachezeka Tanzania versus Tanzania, and we're expecting a very tough games in the semifinals.
Ndio.
Habari, my name is Mehtab Rajabali. Mimi ni mchezaji wa pickleball. Hapa tupo Mikocheni kwenye Tanzanite Sports Hub, tunacheza competition ya wanawake, women's doubles. Kuna wengine wametoka Congo, Rwanda, kuna wengine pia wametoka Arusha. Tunakuwa fit, tunaweka lifestyle yetu kucheza kwenye sports ambaye inatuweka active sana. Sasa hivi tutaingia kwenye quarter final and mimi nashauri watu wengi wanabidi wajaribu hiyo sport ambaye ni social pia, na pia unaweza kucheza kwenye mashindano kubwa.
Okay, my name is Marina. I'm from Brazil, but I live here in Dar es Salaam. And today we are here in this tournament, super happy, super excited to play with tough players, learning a lot. It's a nice people playing, a good opportunity for everybody, I guess. I think pickleball is addictive. It's a very interesting sport. And I've been playing for a year, and I can already play in a tournament. So it's an easy game, and it's very fun.
Karibu Mount Olivet Preschool inatangaza nafasi za masomo kwa watoto wote. Shule inapokea watoto kuanzia umri wa mwaka 1 hadi 6. Mazingira ni rafiki sana kwa mtoto wako. Shule ina programu mbalimbali kama za mziki pamoja na kompyuta. Vile vile shule ina maktaba nzuri iliyosheheni vitabu mbalimbali. Tuna masomo ya Kifaransa kwa ajili ya mtoto wako. Shule inatoa chakula kwa ajili ya mtoto. Mount Olivet ina usafiri wa kumtoa mtoto nyumbani hadi shuleni na shuleni hadi nyumbani. Salama kabisa. Tuna extra curriculum activities kama vile arts na science. Shule ipo Kijitonyama, mtaa wa Bukoba. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0784 351 202. Mlete mwanao leo Mount Olivet Preschool.